Mtu wa Mungu, leo nataka nikwambie kwamba jinsi tulivyo na matokeo tulionayo maishani mwetu ni matokeo ya kile tunachokikiri mioyoni mwetu na kukijenga fikrani kwetu. Maisha unayoyahitaji, hatua unazozihitaji, vitu unavyovitafuta kwenye maisha lazima vitengeneze kwa kuteka fikra zako zimtii Kristo. Nataka nikuulize, wewe una safari gani, una maono gani, na unahitaji nini hapa duniani, na kitu gani ambacho kimekuwa kikikusumbua kukuzuia wewe usiwe mtu wa tofauti? Watu wengi hapa duniani linapokuja swala la mafanikio huwa tunajikuta tunachoka, tunakata tamaa, tunashindwa kuendelea mbele kwa sababu tunatengeneza fikra za kutoshinda hata kabla ya kushindwa. Tunajiona kwamba sisi ni victim, kwamba sisi tumetokea kwenye familia maskini, kwamba sisi hatupendwi na Mungu, kwamba sisi Roho Mtakatifu hayuko upande wetu, kwamba sisi tumeumbika kupata majanga. Lakini leo nataka nikwambie, hakuna yeyote duniani ameumbika kupata majanga, kukosa mwelekeo na kushindwa kufanikiwa. Unapoianzisha safari ya maisha yako, lazima uchukue 100% kubeba msalaba wako na kutoogopa jambo lolote. Yesu akasema, atakayehitaji kunifata ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake anifate. Watu wengi tunataka tumfate Yesu Kristo bila kujikana sisi. Bado tunapenda mambo ya dunia, bado tunaishi mambo ya kidunia, bado tunapata mfumo wa kidunia. Lakini mazingira ya kuishi maisha ya kidunia huku ukimtafuta Mungu na Yesu, unapoteza muda wako. Unachotakiwa ni kuchagua, kufanya uchaguzi sahihi. Lakini uchaguzi wowote wa kumtafuta Kristo Yesu ndio uchaguzi pekee ambapo utakupa uzima wa milele. Yesu mwenyewe akasema, itakufaa nini upate ulimwengu mzima? Itakufaa nini upate cheo kikubwa? Itakufaa nini uwe na pesa nyingi, lakini matokeo ya yale yote unaenda kuteketea kwenye moto wa milele. Leo nataka anza kushirikisha fahamu zako na kufanya tathmini juu ya maisha yako na kuangalia wewe, je, utaondoka lini hapa duniani? Watu wengi huwa tunajisahau, hatujui siku wala saa kwamba mwana wa Adam atatokea ili tuondoke. Sasa kama hatujui siku wala saa, kwa nini tunajisumbua na mambo ambayo yanatuondoa kwa Mungu na tunashindwa kufuatilia mambo ambayo yanatukaribisha kwa Mungu? Ni kweli kuna mambo mengi unapitia, ni kweli kuna vitu vingi unafanya ambavyo si vya kimungu, lakini hayo utadumu nayo mpaka lini? Na je, ukiendelea nayo na muda wote ukatoweka hapa duniani, ni nini kitaendelea kwenye maisha yako? Ni bora leo fanya maamuzi sahihi ya kuchagua upande ambao hautokuja kujuta baadaye. Najua muda mwingine njia ya wokovu inakuwa ni nyembamba, haionekani na inaonekana kama kuboa, lakini unapokuwa umeichagua unashangaa mambo yataanza kuwa ya furaha, amani, kwa sababu unaishi maisha ambayo hauna complication pia na vitu vya kidunia. Hauanzi kuvutia vitu vya kidunia, lakini pia hauishi kwenye uchafu wa kidunia. Maisha yako usipotengeneza ufahamu wako leo ukachukua hatua stahiki, ndugu yangu, baadaye utakuja kujuta maisha yako yote. Nataka chukua hatua dakika hii, mkiri Kristo ndani ya kinywa chako uokoke, mwamini moyoni mwako akupe haki yako ya kifo na ufufuko wake. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.